Mchungaji.
Mzuri sana bwana.
Naona uko na safari, unaenda na wapi?
Sasa niko na safari, sasa naenda kuhubiri Mungu.
Unaenda saidi gani leo? Na vile naona unahubiri, una injili yako naisikia iko sawa mzuri sana.
Nataka kuingia Mlolongo.
Unataka kwenda Mlolongo?
Unajua rais alishasema hii mambo ya kupiga maandamano, mimi nilikuwa bishop ya vijana pale kwa maandamano. Utapigwa mguu risasi. Sasa mimi nimeona hata heri niende nitafute kasi. Na mimi niko na Biblia yangu na kila kitu na nduthi yangu. Mungu ashani bless. Blessing iko mingi. Ukiwa bishop huwezi kosa baraka.
Naona bado umenunua pikipiki juzi.
Pikipiki nilinunua. Nilinunua pikipiki juzi. Nilinunua pikipiki yangu juzi.
Oh, good.
Hii ni gari mpya.
Good.
Naenda kuhubiri Mungu saa hii.
Na ni ile Honda ya kudumu.
Hii Honda. Hii ni ile Honda hii ni original. Hii ni original. Hii hata unapanda naye milima yoyote, hata Mayumayu. Hii hata nikitaka kwenda Homa Bay naenda nayo. Hii inaweza fanya kila kitu hii.
Kama kuna mtu amepata gari ni wewe.
Ni mimi.
Hii Honda inanga mashida.
Ni Biblia hii Biblia ndio imeleta hiyo mambo.
Biblia.
Mimi ni bishop, nilikwambia mimi ni bishop. Acha tu nichukue hii kitu yangu. Saa hii naenda kuhubiri Mungu. Vijana yote wenye wanaendanga maandamano, mtapigwa risasi kwa mguu, mtakufa.
Enda wahubirie na waambie waokoke.
Waokoke.
Waachane na dhambi, wategemee Mungu na wataona miujiza.
Waache na dhambi. Wataona miujiza. Sasa shida yenye niko nayo ni kidogo tu. Bishop lazima apewe mafuta ya gari yake.
Ni ukweli.
Gari ikitembea lazima ikuwe na mafuta. Mimi nataka nipate mafuta futa ngapa. Na tena bibi yangu apate kitu ya kukula na watoto yangu. Juu mimi ndio bishop ya vijana. Saa hii tushatolewa huko katikati ya town na hatuwezi fanya maandamano saa hii. Sasa naenda tu, nataka nifike Mlolongo. Nikitoka Mlolongo niingie Kitengela. Na nikitoka Kitengela narudi, nataka naenda mpaka huko Kiserian huko. Sasa mimi kazi niko nayo mingi. Kama vijana bado wanaenda maandamano, wote watakufa. Wote watakufa. Waachana hiyo maneno. Kama bishop ameacha maandamano, sasa hao ni nani? Ama wewe unaona aje?
Watawacha maandamano.
Wataacha maandamano. Umesema hii gari yangu ni mpya.
Iko sawa.
Iko sawa?
Hii Honda hainanga mashida.
Haina shida. Mafuta tu ndio mniweke, nisikume gari kwa barabara.
Wewe usijali. Mafuta utapata.
Sifai kusukuma gari.
Mimi kama mimi nitakupia shilingi 500 uende uweke mafuta hapo.
Ya mafuta. Ya mafuta. Haina shida.
Sawa.
Kwa hivyo
Sasa iko hivi, kama gari ni yako, hiyo itakusaidia sana.
Itanisaidia. Sawa sawa. Wacha nipe huyu mtu squad kwanza aende.
Wewe mpe squad kwanza aende.
Wacha nipe squad. Sasa sasa hii nimebaki free kidogo. Na ngoja gari yangu irudi. Huyo jamaa ameenda squad akirudi.
Ameweza kurudi.
Mimi sasa naenda kuhubiri Mungu saa hii. Juu mimi ndio bishop ya vijana, na mimi namwambia vijana amani, amani, amani.
Ni ukweli.
Ama mguu yako ikue kiwete.
Amani.
Ama ni aje?
Mambo ni mawili.
Ama mambo ni mawili.
Mwe muda asa maandamano ama apigwe risasi ya miguu.
Enda ama upige risasi ya mguu na ukue kiwete.
Ni ukweli.
Na polisi akushike akuweke ndani.
Akuweke ndani.
Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Hii mambo ni simple na vijana waelewi. Wasivute bangi wa mix na maandamano. Hiyo tafadhali wasifanye hiyo maneno.
Ni ukweli.
Wasivute bangi na wa mix na nini? Na maandamano. Wafuate sheria ya serikali.
Wewe da uhumbiri, uhubirie vijana, wapia wachana na maandamano, wategemee Mungu.
Sawa.
Ni ukweli.
Kata.